Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikisema hivyo naenda kwanza na goalkeeper wetu ambaye yeye anavaa jezi namba 19, goalkeeper mzoefu aliyecheza kwenye madaraja tofauti Tanzania, amepita Azam FC, ni mngoni huyu kutoka Ruvuma Tanzania, anaruka zaidi ya roketi iliyotua kwenye mwezi. Huyu hapa sio mwingine ni Benedict Haule.
Benedict Haule jo golikipa wa mpira. Ehe. Unajua kuna walinda mlango na kuna magolikipa eh? Huyu ni golikipa na kama mlikuwa mjui, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania golikipa bora wa mwaka. Ametoka wapi? Ametoka wapi? Tuendelee brother, wasiwasi.
Tunasonga mbele. Idadi ya magolikipa tuliokuwa ni kubwa zaidi ya swala katika ardhi ya Tanzania. Huyu hapa anayekuja alikuwepo hapa hapa Singida na mpaka leo inaitwa Singida Fountain Gate FC, na amesema haondoki, sio mwingine, piga kelele, Komeni Abubakar.
Abubakari Komeni, goalkeeper mwingine kutoka Singida Fountain Gate. Njoo wana Singida wakuone Abubakari Komeni, Abubakari Komeni na jezi yake nambari 1, goalkeeper wa Singida Fountain Gate. Makofi kwake tafadhali. Kuna timu ambazo hazina magolikipa alafu akituona tuna utajiri wa magolikipa wanaumia.
Safi sana. Anayefuata sasa, huyu bwana akishaichezea Simba, na kwa taarifa yako tu ni mtu aliyetoa mchango mkubwa kuipandisha Singida Fountain Gate Football Club kwenye ligi msimu uliopita. Ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi zaidi ya moja uwanjani, yani versatile player. Namleta kwenu namba 29 mgongoni kutokea Hana, anaitwa Nicolas Yani.
Njoo sasa goalkeeper wetu tena. Naendelea kusema kwamba
Baba.
Nambari 29 huyo Mtaalamu wa kumwaga maji Nicholas John.
Nicholas.
Tunasonga mbele.
Yeah.
Defenders wako wa kumwaga tu. Huyu bwana ni beki kisiki.
Ndio.
Na wa kisasa haswa. Aliyewahi kuwa nahodha wa Biashara United.
Ndio.
Ametwaa ubingwa wa CECAFA chini ya miaka 23. Ana utege fulani hivi usiopigika tobo.
Wa kimpira
Imara kama ngome za umeme ambazo zinapitisha gredi ya taifa. Namleta kwenu akiwa na namba 2 mgongoni.
Mlete.
Sio mwingine.
Nani?
Abdul Majid Yahya. Isa Mangalo.
Abdul Majid Mangalo. Jezi nambari 2, beki ya mpira huyu, wakimuona tu wanajua kazi wanayo. Makofi kwake kitasa chetu Abdul Majid Mangalo, jezi yake nambari 2. Kazi wanayo. Twende, twende.
Sasa bwana, kinachowachosha mastriker ni bodi yake kwanza. Maana wanaona kama amekutana na bondia, kumbe ni beki. Ameaga kwao Kongo. Huwa anataka Singida kuja Singida kufanya kazi moja tu.
Ndio.
Na kazi yenyewe sio bolingo wala saluni, ni kucheza mpira. Huyu hapa 23 mgongoni.
Nani? Nani?
BMS
Kano. BNS Kano kitasa kutoka DRC Congo, jezi nambari 23. Wakimwona wanajua kazi wanayo. BNS Kano, kitasa cha mpira hicho. Asante.
Twende wasiwasi.
Tunasonga mbele, makipa tumewataja, mabeki tumewataja, kwenye mawinga vipi?
Aha. Aha. Aha.
Sikia hii, nyota wa zamani wa Yanga, kifuani kwake ameshavaa medali nyingi mno, ana kasi ya upepo wa kisulisuli kutoka nyanda za juu kusini.
Aha. Mimi ni Yanga. Aha. Aha. Aha.
Huyu hapa Mtumbadi Mwaisa Deus Kaseke.
Anaitwa Mwaisa. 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 Mwaisa baba. Deus. Deus Kaseke. Mwaisa Mtumbadi. Jezi nambari 27. Jezi nambari 27. Deus Kaseke. Mwaisa. Mwaisa Mtumbadi. Twende wasiwasi.
Bado tupo kwenye mamidi,
Bado tunaendelea.
Kijana mdogo lakini nguvu kama lori, akisajiliwa kutokea Geita Gold msimu uliopita, alipotua Singida akagoma kabisa, akasema hapa nisiondoke, kama jina lake vile.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Aliyegoma ni Yusuf Kagoma.
Aha. Yusuf Kagoma. Kuna watu hapa, kuna watu walipata tabu sana kwenye uwanja huu, walijifanya na utajiri wa midfield, lakini walizimwa na mido moja tu. Yusuf Kagoma, jezi nambari 21. Miamba ya Kariakoo walisema tunakutaka, lakini Kagoma akagoma kwenda, akasema mimi ni wa hapa hapa Singida. Makofi kwake Yusuf Kagoma.
Yeah. Ndio kwanza asubuhi.
Picha linaanza.
Mwili wake una kasi ya kutisha, miguu yake ina ufundi wa hali ya juu, ana uwezo wa kupiga tobo na akapenya hapo hapo usimuone, sio mwingine huyu hapa, jezi namba 28 mgongoni, wewe Frank Zakaria Mkobo.
Ehe. Wacha. Ehe. Ehe. Nani? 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 Zakaria! Popote pale ulipo, njoo wana Singida wakuone. Chap chap kidogo. Makofi kwake, jezi nambari 28. Jezi namba 28. Frank Mkumbo. Twende.
Tunasonga mbele, Singida piga kelele.
Twende.
Yesa, mpira unaoonekana ndani ya Singida. Huyu bwana akiangalia goli tu nyavu zinatetema, na kweli ni nyota yake inang'ara kama jina lake.
Kashafunga. Akiliangalia tu.
Nipigie kelele kwa huyu hapa Bright Abdeji.
Bright Adjei, tafadhali. Jezi nambari 9 huyu Bright Adjei. Makofi kwake wana Singida.
Tunasonga, huyu hapa rangi yake ukimwona mweupe, ila roho yake sasa nyeusi mno.
Mbele. Huyu hapa huyu.
Hakuna striker anataka kuwa naye, hawakimuona hivi anayumba yumba. Beki hiyo kutoka kisiwani Zanzibar, jezi mgongoni namba 39, namleta kwenu Hamadi Waziri.
Zanzibar. Zanzibar. Mlete Hamadi Waziri. Kitasa cha boli. Kitasa cha mpira hicho. Hamadi Waziri. Makofi kwake tafadhali. Ukimwona rangi yake nyeupe kama Prince Kani, lakini roho yake sasa ni kama ya The Butcher, beki kitasa kutoka Manchester United. Asante, tuendelee, tumlete mwingine.
Huyu hapa nataka tumtaje kwanza watu wa mjini.
Nani?
Andebwile Mwamba Waswa.
Azizi Andabwile.
Mwile Mwambaraso, jezi nambari 18, kiungo ya mpira hiyo, watu walipata kazi, alikae na Kagoma hapa. Hey, hey. Makofi kwake tena Azizi Andambwile Mwambaraso. Jezi nambari 18 bado ni kiungo wetu wa mpira. Tuendelee.
Haya sasa, Huyu hapa ni mfungaji bora Mapinduzi Cup.
Ndio.
Usajili wake ulikuwa na mbambamba nyingi na waomba ngoma wengi, mara wanamtaka Kariakoo, mara wanamtaka Migomigo, oh, tukasikia nako Mbagala, jamani, ila sisi tukamtuliza na akatulia, na sasa hivi anajua pale asali ilipo. Jamani, Singida Fountain Gate, piga kelele kwa Francis Kazadi Kazadi.
Jezi nambari 17 Francis Kazadi, top scorer wa Mapinduzi Cup msimu 2022 2023, striker ya boli, ukimwona tu anajua kazi wanayo. Jezi nambari 17 Francis Kazadi, makofi kwake wana Singida. Tuendelee.
Anaweza kufungua duka la viatu vya dhahabu akitaka, kwani kesha vibeba vingi sana. Huyu ni nahodha wa timu yake ya taifa huko anakotoka, mshambuliaji wa zamani wa Simba. Nawaletea kwenu Bull Striker, Terminator, haramia la baharini. Hili hapa sio mwingine MK
40 Meddie Kagere. Wanalinganisha mastreka wao na wetu, lakini ukweli ni kwamba kwenye ligi kuu ya Tanzania hakujawahi kuwa na striker ambaye ana mfululizo mzuri wa kufunga magoli mengi kwa misimu mingi kwenye ligi kuu ya Tanzania toka imeanzishwa zaidi ya Meddie Kagere. Tuendelee.
Prince.
Naam.
Hao ni wenetu wenye walikuwepo toka msimu uliopita.
Ndio.
Singida mpo tayari?
Kwa vyuma vipya
Vyuma vipya vinakuja Singida.